Acha mimi nijikongoje taratibu mpaka kwa mzee wangu pale, maana atakuwa ameshanimisi.
Haya, sawa.
Haya, ngoja niwahi kwa mzee walimu.
Haya.
Siku nyingine tena.
Haya, poa.
Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa.
Shela rafiki yangu, huyu ndio yule mwanaume niliyokuambia.
La mzuri.
Yaani wewe acha, hata sijui nianzie wapi niishie wapi.
Hongera shoga yangu.
Nitwishe tuondoke.
Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona, kipendezacho mbele yake macho. Akili ameiteka na anatabika, natamani ajue.
Niambie dadangu, nakusikiliza.
Kiukweli nimefurahi kukutana nawe kwa mara nyingine tena. Mungu mwema kunikutanisha kwa mara nyingine tena. Naona kama ilikuwa bahati yangu hii.
Sio mbaya, Mungu tu anabariki, tunakutana kwa sababu bado tunaishi. Hata mimi nafurahi pia kukuona tena.
Kiukweli Mizozo, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, lakini naona kinakuwa kigumu kwangu kidogo kueleza.
Usijali, wewe usione shida kwa sababu mimi kama ni kazi kuhusu makopo nini ndo kazi zangu zile nafanyaga. Kwa hiyo wewe kama kuna sehemu hapo nataka unielekeze labda, sio mbaya tu. Yaani hata usiogope, yaani usipate ugumu kuniambia. Hiyo ni kazi yangu mimi. Na hata wewe usijisikie vibaya kuniambia.
Hapana. Sio kuhusiana na kazi yako. Ila kiukweli toka siku zote nimekutana na wewe, kiukweli nakupenda sana.
Uliniambia unaitwa Eva?
Naitwa Oliver.
Ah, okay, I mean Oliver, eh? Oliver, wewe unaonekana maisha yenu ni gari sana, sawa? Wewe Oliver sio kabisa, yani hufai kabisa kuwa na mtu wa aina yangu mimi, sawa? Alafu kitu kingine ambacho nataka nikwambie Oliver, maana mi nina mke wangu na mtoto na familia na watu wengi sana wananitegemea. Kwa hiyo stili swala lako la kusema kwamba wewe umenipenda mimi kwa kweli nisikukatishe tamaa, lakini nafikiri utakuwa umekosea, umewaza vibaya.
Sawa, najua ni vigumu kweli kwako, lakini nakuomba na kuahidi sitakuwa mzigo wote kwako, ila naomba nikubalie. Zaidi ya yote naweza nikawa msaada kwako.
Sasa labda cha kukusaidia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi na mke na nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote, na nisingependa kutokea na changamoto yoyote Ambayo itakuwa mimi hali yangu ni duni sana, nipo chini sana kifedha. Sasa kwenye swala tena la kuwa na changamoto kwenye mahusiano, kwa kweli nisingependa kitu kama hicho. Sasa Oliver, mimi labda nikushauri uangalie sehemu nyingine. Kwa upande wangu mimi tayari nina mke na sifikiri kama naweza nikawa na wewe tena. In short, sio sifikiri, ni swala ambalo haliwezekani, si ndio? Eh? Sasa nashukuru pia kwa kunisimamisha na kwa kunisalimia, nimekuona tena na Mungu akubariki sana. Lakini kwa swala la mimi kuwa na wewe kwa kweli ni ngumu.
Moyo umeumbwa kwa kupenda kivutiacho mbele yake moyo, na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho mbele yake macho.
Hiyo ni ngumu.
Akili ameiteka na anatabika.
Mbona hivyo wewe? Kwa nini hutaki kunielewa? Nilishakwambia sitaki usumbufu.
Hivi wewe nitumie njia gani au nifanye nini? Yule mimi nilikuwa nakupenda.
Upendo. Hata mume wangu tu pia ananipenda. Sawa, sihitaji upendo wako. Na kama njia unaweza ukatumia barabara au shortcut. Sawa?
Bali nakwambia kitu. Mimi Pasco sijawahi kushindwa na chochote. Sijawahi kukata tamaa hata siku moja. Hivyo basi nitahakikisha wewe pamoja na mwanangu mnarudi kwenye mikono yangu.
Wewe kumbe sio muelewa eh? Nilishakwambia tayari. Sihitaji unisumbue. Nimeamua kuendelea na maisha yangu. Na wewe baki na maisha yako. Sawa? Na swala kuhusu mtoto. Mtoto ni wa mume wangu. Sawa? Kama pesa ni za kwako, sitaki usumbufu. Sijui unanielewa?
Oh, unajiamini sio? Kumbuka ile ni damu yangu. Cheza na vitu vingine, usicheze na damu yangu. Usitake kuona upande wangu wa pili. Narudia tena, sitorudia tena kuongea kwa maneno, bali kwa vitendo. Usiporudi na mwanangu,
Mizo, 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 eh. Mizo, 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 eh. Mizozo, mizo, eh. Mizozo, mizozo. Mizo, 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 eh. Mizo, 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 eh. Mizozo, mizo, eh. Mizozo, mizozo. Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge wale, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake. Mke nyumbani naye kamkimbia, mpaka rafiki zake.
Ni kweli bana, mambo mengi si unajua tena kwa mzee wangu walimu, nikiamka asubuhi nienda zangu shamba kidogo kwa ajili ya kupalia palia magimbi, maana ndio chakula nachokipenda hapa mjini.
Nafurahi kufahamu. Naitwa Shola.
Ah, jina zuri, nafurahi sana kukufahamu pia.
Ah.
Ndugu yangu sana, karibu bwana. Naona umekuja kunitembelea leo.
Asante rafiki yangu. Mizozo, wewe rafiki yangu, tena rafiki yangu mkubwa sana. Yaani akitoka chini tu umekuja wewe. Mizozo, unajua unapata tabu sana katika maisha yako na katika kazi yako. Yaani inakuonea hadi huruma.
Sani, kupata tabu, kupata changamoto kwenye kazi hiyo ni kawaida kaka. Binadamu tumeambiwa shida na raha. Kuna wakati wa raha, kuna wakati wa shida. Hiyo ni kawaida Sani.
Mimi simaanishi hivyo unavyozungumzia wewe. Hoja yangu ni kwamba yaani nashindwa nikwambieje ili uweze kunielewa. Najua nikikwambia uweze kunielewa.
Una maana gani kusema hivyo? Maana sikuelewi, unaniacha njia panda ujue. Hebu jaribu kuniweka wazi ndugu yangu.
Sikiliza. Wewe ni mtu ambaye maarufu katika mtaa huu, Mokota Makopo. Yaani ukizungumzia Mokota Makopo, wewe ndo namba moja. Unapiga kazi sana, lakini kitu hiki kimoja kuhusu mke wako, kuwa naye makini sana, atakupoteza. Na pia isitoshe, huyu mtoto sio wa kwako, ni wa mtu mwingine. Wewe unalea mtoto ambaye sio wa kwako.
Sani, unajua busara ndo kipimo cha utu uzima. Sasa mimi huwa najua ukishakuwa na busara tayari wewe ni mtu mzima, kwamba unaweza ukajiheshimu. Sasa sijajua una maana gani kuzungumza maneno hayo, na kati unajua kabisa ile ni familia yangu mimi, iwe ni mke wangu na yule ni mwanangu, na ni watu pekee ambao mimi ndo nawategemea, kwa sababu ndo watu ambao wananipa furaha. Sasa inakuwaje leo unakuja na habari za kuniambia oh, yule sio mwanao, mara mke wako kuwa naye makini? Kaka, habari hizo umetoa wapi na iweje, kwa namna gani?
Mimi nilijua tu, yaani nikisema tu jambo lazima utapinga, lakini wewe mbishi. Haipo siku wewe utakuja kunikumbuka ninachokiongea. Yaani mimi nakuja nakwambia kitu cha maana, mtoto sio wa kwako, unaona mimi sina maana, naharibu familia yako.
Unajua sana, baba yangu mzazi aliniambia kabla ya kufariki, aliniambia kwamba amini, adui asiye kuzuru ni sawasawa na moto wa mabua, hata ungewaka vipi kaka hawezi kukuunguza. Sasa usitake nifikie sehemu ambayo wewe hujawahi kuniona mimi nikifika hapo. Sijui umenielewa? Na kwa hizo habari, kama ni habari kuna mtu kakutuma, kwa kweli mwambie ameshindwa. Ameshindwa na ni swala ambalo aliwezekani. Mimi na familia yangu, mimi na mke wangu bwana. Mke wangu nampenda. Sijui umenielewa?
Yaani unajua ni watu ambao watakuwa wanasoma, wenye uelewa, wewe utakuwa namba moja. Lakini kumbe hamna chochote. Wewe unasoma sijui degree, sijui manini mabegani, sijui kumbe una akili. Ndio maana kazi yako yote imeishia kuokota makopo. Maarifa huna. Sikiliza ndugu yangu. Hii ambayo nakwambia hii niweke akilini. Mimi nakwambia kama rafiki yako. Sawa? Utakuja kunikumbuka. Tutaniona baadaye.
Unajua kuna watu kwenye dunia yani hawawezagi kutulia na mambo yao wakafanya. Mtu anatoka huko anakuja na habari hizi, anakuja na habari hizi, mtoto sio wa kwako, mtoto sijui wa nini. Why me? Kwa nini? Kwa nini kila siku mimi? Mmeshindwa kuniacha na maisha yangu. Mbona napambana? Nalala njaa na mwanangu, nalala njaa na mke wangu, tunaishi fresh. Nyinyi inawahusu nini? Inawahusu nini? Kila siku mnakuja na
Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge wale, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake.
Ah, Vai, mambo?
Poa.
Mzima kabisa?
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, safi za siku mbili tatu.
Poa.
Ah, nashukuru kukuona kwa kweli. Maana sikutegemea. Na kama siku mbili tatu nilikuwa nikukutafuta sana kwenye kijiji hiki, lakini sijafanikiwa kukuona. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Kiseme. Mazingira nilimkuta nayo yalimstaajabisha, sababu alikuwa na amani, ana furaha, ipo mchafu rafu rafu rafiki yangu. Lakini kwenye kumhoji akaniambia tatizo ni wewe.
Mimi nimefanya nini?
Ah, naomba unisikilize basi. Rafiki yangu anakupenda sana na anaumia sana na wewe. Na nikimsikiliza jinsi anavyoniambia, yani kweli ana hisia za ndani kabisa ya moyo na wewe. Na mimi ninavyofahamu wale Wasukuma, udhaifu wao ni rangi yako. Anakupenda kabisa kabisa, niseme hivyo. Yaani si nisemeje ili unielewe.
Kwa hiyo wewe ndo kipikipiki posta?
Mimi
Au wewe ndo mgambo wa hichi kijiji, au wewe ndo kuwadi wa hichi kijiji? Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Wewe ndo kamwambia wewe Kiseme wako, sijui kisisisi sijui. Mwambie kwamba simtaki, simtaki, simtaki kwa herufi kubwa. Na wewe aliyekutuma wewe, sijui ndo nani, sijui ndo mtoa habari wa hapa kijijini, au wewe ndo kuwadi wa kijiji kizima. Simtaki, simtaki kwa herufi kubwa. Pamoja na wewe usinizoee, sitaki mazoea. Iwe mwanzo na mwisho, umesikia wewe? Nipishe. Nipishe bwana.
Maskini Vai, Vai, rafiki yangu anaumia juu yako Vai wewe.
Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona.
Odi. Odi. Aisha. Aisha. Be. Ndo kulala au?
Ah, wewe acha tu shoga yangu, hapa nimechoka hatari.
Niambie.
Safi vipi?
Oh.
Karibu shoga yangu.
Asante, vipi?
Safi.
Rafiki yangu nimekuja. Ni kweli maisha ninayoishi pale nyumbani maisha magumu sana. Yaani mlo mmoja kuupata kwa siku ni mtihani. Kiukweli maisha ninayoishi yani kwa mwanamke mwingine hawezi kuvumilia. Na sijui kama atanikubalia kurudiana na yeye. Kwa sababu majibu niliokuwa namjibu mwanzo hayakuwa mazuri. Nilikuwa naomba nikupe kazi. Wewe ndo kaniombe msamaha kama atanielewa.
Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona, kipendezacho